Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bwana, ile nyimbo ambayo Zuchu pamoja na Rayvanny waliweza kuimba ya I Miss You, tunaona kwa namna moja ama nyingine unaambiwa kabisa kwamba nyimbo hii sasa hii video iko mbioni kutoka. Sasa kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wa Rayvanny, kwa sababu sasa hivi Rayvanny anataka kuja kutoa hii video mpya, na hii kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Rayvanny anajiandaa kuja kuwapa mashabiki zake furaha kwa kuweza kuwaletea video hii. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameenda kuandika kwa ameandika I miss you movie na kuweka emoji za fire, au sio? Na huku akiwa amevaa makoti fulani hivi amazing, na hii inaashiria kabisa kwamba kuna kitu kitakachokuja kutokea muda si mrefu, na inaonyesha kabisa kwamba kuna kazi mpya ambayo inakuja kutokea sasa hivi. Na ukizingatia zaidi ni kwamba mwaka huu Zuchu bwana yuko kwenye trend na anafanya vizuri zaidi, na mmoja kaandika kwamba ndoa ya besi wetu vipi haujaposti kaka, akisema kwamba ile ndoa ya kakake Diamond hajaposti. Mwingine yani watu wa udaku bana wanataka aache kuipromoti muziki wake aposti ndoa ya mtu. Mwingine kwamba kapoa huyu balaa. Mwingine ingawa kwenye platform ndo utajua amepoa au moto anakimbiza kwa mauzo huku. Kwenye mauzo huku anakimbiza kweli kweli. Haya, mwingine akisema kwa Vanny Boy fumua sasa hizo nywele na wewe, akisema kwamba hizo nywele aweze kufumua. Mmoja kaandika let it be today, kwamba hemu ifanye iwe leo, watu wanataka kuona ngoma hiyo ya Rayvanny. Mwingine akaandika kwamba when big boss, akiuliza ni lini bosi mkubwa. Mwingine vipi video yako na Maitra Games lini? Kuna ngoma ambayo kwa namna moja ama nyingine inasubiriwa. Mwingine acha kwanza mimi ipite maana ndo goma la kwenda. Haya, mwingine kwamba Vanny Boy. Mwingine akaandika mchui. Mwingine akaja hapa akaweka nao mzee umetisha sana. Mwingine akaja hapa akaja kuweka emoji za fire. Kwa wengi mashabiki wa Rayvanny wako tayari kuja kutoa kazi, na uzuri ni kwamba sio mtu wa kiki kabisa, yani ni mtu ambaye yeye anaimba tu na mambo ya kiki huwa anayaweka pembeni, na tunaona hata watu wameonekana kutoa emoji za fire hapa, au sio? Tunaona anafanya vizuri sana nje ya nchi, na kwa jinsi anavyoonyesha ni kwamba amejiandaa kuja kutoa kibao video hiyo, video ambayo inasubiriwa kwa hamu, na hata ukitazama vizuri katika upande wa YouTube kidogo inafanya vizuri. Kwa tunaona kabisa kwamba upande wa YouTube Rayvanny anafanya poa. Na ngoma hii ambayo amemshirikisha Zuchu, au sio, na aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa YouTube, account yake ya YouTube, na ndani ya miezi miwili ina jumla ya viewers 2,600,000. Kwa unaona kabisa kwamba hii ni audio tu, yani I Miss You Rayvanny featuring Zuchu ina jumla ya viewers 2,600,000. Lakini pia sasa hivi anajiandaa kuja kutoa video yake. Sasa kama hii ngoma ina jumla ya viewers milioni 2, au sio, jumla ya viewers milioni 2 ndani ya miezi miwili, unaona kabisa kwamba anafanya vizuri. Lakini pia tunaona na magoma mengine makali tu ambayo yanafanya vizuri katika YouTube, au sio? Kwa tunaona kabisa kwamba mambo yamekuwa mazuri. Lakini leo bwana, bosi wake Diamond Platnumz ameweza kuvunja rekodi yake bwana, kwa kuweza kufikisha streams milioni 1 Boomplay, au sio? Kwa kabisa kwamba Diamond amekuja kuvunja rekodi ya kijana wake, au sio? Kwa ni kitu kizuri kabisa. Lakini tunaona kwa namna nyingine ni kwamba Rayvanny yeye pamoja na Paula tunaona wametrendi sana, lakini tunaona siku za hivi karibuni hatuoni kabisa matashititi kama zamani. Tunaona amekuwa kidogo au sio, kupambania ugali wake, na zilizo nyuma pazia unaambiwa kwamba kwa namna moja ama nyingine, au sio, inaonyesha kabisa kwamba huyu Rayvanny Hataki kabisa mambo ya kiki. Na huyu Paula ni kama amemblock hivi, amemunfollow, lakini sasa tunaona kwa upande mwingine ameonekana kuwa busy sana kimataifa, au sio? Ameonekana kuwa busy sana kufanya kazi, au sio? Na hata Team Zari wamekuja kumsifia, wakaandika kwamba ingekuwa ndio yule mpenda kiki, hii yote ungekoma, angetumia binti wa watu, angetumika binti wa watu angejuta, kwamba huyu Zuchu angetumika kwelikweli. Akaandika ila Ray kajipostia zake kama Wizkid vile na view atapata kama kawa, au sio? Maanake Rayvanny anaposti kama Wizkid. Unajua katika wasanii ambao wanaposti kazi zao bila kutumia nguvu nyingi sana na ni Wizkid, au sio? Kwa hiyo tunaona kabisa ngoma hii ya Rayvanny I Miss You iko mbioni kutoka, na nadhani kabisa kwamba itakuja kufanya vizuri zaidi. Lakini pia ana show kule Paris, tunaona Tetema anafanya vizuri na album yake ya Flowers inaenda poa kabisa. Naona kabisa mambo yanazidi kuwa mazuri, lakini tunaona uhusiano wake pamoja na Diamond ni kama kidogo umeingia dosari hivi kidogo, na tunaona kabisa kwamba hakuna uhusiano kama zamani, kuwa karibu na pengine kufanya kazi. Tunaona kidogo sasa hivi Diamond yuko karibu na Zuchu, au sio? Kwa hiyo swala lake la kuwa pamoja na au sio, swala lake Diamond kuwa na Zuchu, yeye mwenyewe huwa anaamua kufanya tu kazi na wala hataki kabisa au sio, kutumia kiki au kutumia mianya tofauti tofauti. Ingawa uwezo wa kutumia kiki anao Rayvanny, lakini kwa kuwa yeye kwa jinsi anavyo promote kazi zake, amekuwa akipromote kazi zake kwa utofauti kabisa. Na tunaona, nimeangalia vizuri katika ukurasa wake wa Instagram, tunaona kidogo hata zile picha alizopiga pamoja na Zuchu ni kama amezifuta. Ni kama amezifuta, ni kama hataki kabisa mazoea, au sio? Kwa namna moja ama nyingine hataki mazoea, pengine kuwa karibu na Zuchu, au sio? Na kwa namna hii basi ni kama Rayvanny hataki kabisa mambo mengi bwana, au sio? Kwa sababu tunaona kwa kuwa hii ni mali ya bosi, kwa hiyo hawezi kuingilia chochote. Kupiga naye picha na vitu kama hivyo kidogo inaleta mushkeli kidogo, na kwa jinsi inavyoonekana ni kama hataki kabisa kiki, anatamani kuimba, anatafanya muziki wake pasipo kubusti kwa kiki. Una maoni gani kuhusiana na hili? Nyimbo ya Rayvanny I Miss You inatoka video hivi karibuni kwa kuwa tayari, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like and comment.